Ladies and gentlemen, karibu kwenye trending story kupitia Midundo Online Media. Au vipi? Mimi ni Soba Tanzania. Actually inawezekana pia ukawa unapita pita mtandaoni ukaona story nyingi sana ambazo zina trend. Tuna sio kesi pia kwa sababu always ni maisha ndio vile ambavyo vinafanya. Maisha na muziki. Kuna ndugu yangu mmoja niambia bwana, ukisikiliza vizuri muziki basi utaelewa maisha ambavyo inafanya. Niko na Ochu upande huu, lakini upande huu niko na bidada ambaye baadaye pata jua jina lake anaitwa nani. Mimi ni Soba Tanzania, usigeni kupitia ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter. Achikati kwa jina moja tu, ni Midundo Online Media. Instagram tutatumia midundo_online, lakini YouTube tutatumia Midundo Online Media. Usikiliza pia popote ambapo unakuwepo duniani, unatusikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Always utaenjoy conscious music na vitu vingine vingi sana. Afro Fusion ndo mpango nyuma kama liko Boni, by the way. Utaenjoy pia vitu vingi sana. Leo tunapiga story about dance na unafahamu vile ambavyo mtandaoni kumetaradadi wenyewe wanasema kuhusiana na mipango mingi sana ya watu ambao wanafanya dancers na ubunifu mwingi sana. Mzee ni aje?
Kama kawa.
Kwema?
Kwema.
Bidada vipi?
Safi.
Issue ni aje?
Safi.
Watanzania wanataka kujua unaitwa nani?
Lomina Mosigisi.
Lomina?
Mosigisi.
Wewe ni Mkongo?
Hapana, Mkenya.
Ah, Mkenya, sawa. Upande huu bana anaitwa Ochu. Wote tunamjua OCHU Platnum, na actually hapa kwenye mic kaonekana mara nyingi sana. So leo sio siku ya kwanza, ni siku nyingi nyingi sana jamaa ashaonekana sana hapa. Au vipi bana? Tunataka tufahamu vitu vingi sana kuhusiana na vile ambavyo always dance inafanyikaga au vipi, lakini before nafikiria huko, fahamu kabisa kwamba sisi always ni Afrika zaidi, na hata ulipotuona tupo kwa mitikasi ya Kiafrika zaidi. Always location tumekaa Kiafrika Afrika sana, kwa sababu Midundo always tuko hapa kwenye bango kubwa la Eco Sanaa Terrace au vipi bana? Ochu, tumeweza kuona ukija peke yako sana kwenye hizi issue za kudance na vitu kama vile pale. Leo umekuja na bidada, utofauti wake ni upi?
Ukiona hivyo ujue kuna jambo.
Okay.
Ya, ina jambo lenyewe kwamba leo nimekuja kumtambulisha rasmi. Niseme kwamba ni dancers wangu.
Okay.
Ya, na sio yeye peke yake, wako watatu, lakini wawili wana dharura.
Okay.
Ya.
Oh. Noma sana wazee wangu. Wakati tunapiga story last time na Ochu alituambia ana lengo la kuwa na dancers wake. So this time naona ndo muda mwafaka au vipi?
Yeah.
Upatikanaji wao umechukua muda gani mpaka umeanza kuwatafuta mpaka wapatikana kwamba sasa hivi OCHU Platnum sasa hivi na vitu vyake viwapo?
Nilichukua muda mrefu sana kwa sababu mpaka na kuchukua na afu na kutrain, yani na kuunga katika kundi langu, kiasi kwamba kuna vigezo naangalia. Siwezi kukuchukua tu ili mradi na kuchukua. So nimeona ana vigezo, anafaa kufanya kazi na mimi, na hivyo nimemchukua na tunaendelea kufanya kazi tofauti tofauti na namtrain vizuri.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda
sawa, kila kitu kinaenda sawa. Bidada, hivi siku ya kwanza huyu jamaa anakuapproach bana, inabidi uje kwangu bana, tupige kazi. Mapokeo yalikuwaje?
Nilipokea kawaida. Sikupokea ni kusema nimefurahi sana au nimechukia sana. Ni kawaida tu nilipokea.
Kwa nini?
Kawaida kwa sababu nilishafuatwa na watu wengi sana.
Ah, ukajua ni wale wale ni wazee wa nanilio. Okay, ikawaje mpaka baadaye mkakubali kwamba Ochu inabidi tuingie tufanye kazi? Kwa sababu umesema ilikuwa kawaida sana kupokea kivile, lakini inamaanisha labda kwenye maelezo kuna sometimes ilikuwa tofauti kidogo na wale ambao walitoka nyuma.
Kila ninapozidi kukaa naye, kila ninapozidi kufanya naye mazoezi, kufanya naye kazi, ndo najua umuhimu wake na kazi yake iko vipi, na yeye anajua umuhimu wangu uko vipi.
Okay. Wewe ulianza harakati zako za kudansi mwaka gani? Kwa sababu umesema wewe sio Mtanzania, ni Mkenya, afu na Kiswahili kimenyooka kabisa hicho.
Mimi nimeanza 2019.
Okay.
Hapa Dar es Salaam.
Na ilikuwaje mkamove kutokea Kenya mpaka kufika hapa?
Mimi mzaliwa hapa.
Sababu umesema Mkenya.
Kule si kwetu kwa babangu.
Ah. Kwa baba mama nini? Mama yuko huko, baba ndio yupo, baba ndio yupo kule?
Baba yupo kule, mama yupo huko, nimezaliwa huko, nimekulia huko, nimesoma huko.
Ah, sasa wewe sio Mkenya bana, wewe ni Mtanzania bana. Mbona unatuambia wewe Mkenya?
Babangu mtu wa kule.
Baba ni mtu wa kule, ni Mtanzania.
Lakini ni wapi babangu? Si Mkenya.
Wewe umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Dar es Salaam.
Ah, sawa. Mtanzania jameni. Au vipi? 2019 umeanza kudance na of course sehemu yako ya kwanza ambayo ulijifunza kudance ilikuwa ni wapi?
Temeke.
Wewe mkazi wa Temeke?
Hapana, nilikuwa nafanya mazoezi, ninakaa Ubungo.
Ah. Ochu mlikutana wapi for first time?
Ochu mtu kutana makumbusho
Kwenye hizi kazi au?
hizi kazi. Kwa hiyo aliponiona tukatokea kunipenda, kunikubali na jinsi ninavyocheza, tukaweka ukaribu.
Okay. Ochu, mimi nilijua unavyotuambia utakuja na dancers wako, ungechukua wale ambao hawajawahi kuonekana kabisa sehemu. Kwa nini mama kuchukua ambao tayari wapo kwenye industry na wana dance tayari? Huoni kama tayari watakuwa washazunguka sehemu nyingi, pengine baadaye ikaja kuwa shida?
Hapana. So unajua unapoamua kufanya kazi na mtu ina maana kwamba kuna kitu umekiona, alafu uende hicho kitu ambacho anacho na wewe cha kwako mkichanganya mkazaa kitu kingine.
Okay.
So mimi nimeona kwamba Romina ni dancer mzuri, na niseme kwamba Romina sio dancer tu, lakini pia ni video vixen mzuri ambaye anafanya kazi tofauti tofauti.
Yeah.
So mimi nimependa anachokifanya, nimeona kwamba mimi, yeye na watu wengine tukiunga kitu tunaweza tukafika mbali zaidi.
Okay.
Yeah.
Mwanzoni ulikuwa na lengo lako. Lengo lako lilikuwa ni kuwa na crew ya watu wangapi, na je, wamefikia lengo?
Lengo na mazumuni niwe na crew ya watu wanne, alafu mimi mwenyewe nikiwa watano. Ina maana kwamba ninaowaongoza wawe wanne. Lakini mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa kupata crew ya watu watatu, na maana kuna mmoja bado namsaka. Yeah,
Ina maana sasa hivi mpo crew ya watu wanne kujumlisha na wewe.
sasa hivi tupo wanne, kwamba ambao na train wenyewe ni watatu na mimi mwenyewe wanne, ila sasa inabidi nitafute mwingine mmoja ili watimie wanne ambao na train, afu na mimi mwenyewe watano.
Oh.
Yeah.
Sawa, Romina, kitu gani ambacho kilikuvutia sana uingie kwenye dance? Kwa sababu tunaona mabinti wengi pengine wana some so different kuhusiana na dance. Zile nani image ya mtaani inavyoonekana, dance wahuni hawa.
Ni kweli changamoto hiyo ni ipo. Ila mimi iko kwenye damu, naipenda sana. Kwa sababu brother zangu naye anafanya hivyo. Kuna mimi nimependa sana kufanya hivyo.
Kumbe ya ukoi. Sawa, ndoto zako ni kufika wapi kwenye audience yako ambayo unaifanya?
Natamani nifikie level kubwa. Yaani niwe dansa mkubwa.
Okay.
Nijue kucheza zaidi ya hapa ninavyojua.
Kuna muda ambapo watu wanafanya idea nyingi sana mitandaoni zinaonekana, of course. Wakati Ochu anaku approach tuje tufanye kazi, alikwambia crew yake itakuwa inaitwa jina gani?
Crew yake itakuta madada watatu.
Madada watatu. Sasa yeye naye ni dada?
Yeye akiwepo, yeye ni msimamizi wetu tu.
Ako kumbe shiriki pale. Ochu, ni kweli madada watatu?
Labda nimrekebishe kidogo, so kwamba crew kama crew imebeba sana madada. Sawa, nikiwa namaanisha kwamba kiongozi ni mimi, lakini mimi ni wa kiume, na crew kama crew itabeba jina la kwangu mimi mwenyewe. So OCHU Platnumz Dancers.
Okay.
Sawa, umeona. Kwa hiyo hiyo ya madada sawa, sijakataa kuitumia kwa sababu wao kama wao, kwa sababu kuna wakati nyingine ni project mimi huenda nikawa sipo na waandaa wao kama wao wanaenda kufanya kitu sawa. Kwa hiyo sijakataza kutumia hii kitu, so wanaweza pia wakatumia, ila brand kubwa ya jina ni OCHU Platnumz. Yeah, OCHU Platnumz.
Sasa moja ya challenge kubwa sana ambayo ipo Tanzania na Afrika ni kuweza kuwa manage wasanii wa kike. Ochu umesema Platinum, Ochu Platinum atakuwa basic sana wasanii wa kike. Hawa madada utaweza kuwa manage kweli na uka control sana mpaka wakafikia vile ambapo wanataka?
Ni kweli changamoto zipo, ila kwa sababu mimi nimeona kwamba naweza na kuna kiwango fulani nimefikia, na kama mimi naweza kumtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kile kile kidogo ambacho nimejaliwa nacho, so hicho hicho tutapambana, kwa sababu sote tunajua tulikotokea.
Okay.
Unaona, kwa hiyo kikubwa tu ni uvumilivu, vumiliana, chochote kitu kitakachopatikana tutapeana, na kikubwa tufikie malengo.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja kwako Romina. Romina ashapitia changamoto gani ambazo kuna kipindi labda pengine itaka kuacha kudance?
Changamoto ni nyingi sana.
Kuna kubwa mbili sana zile ambazo nasema hizi sasa hizi itokea hivi mzee wangu, mimi nataka niache bwana.
Kuna nyingine changamoto. Ukishapanda tu juu, Unampewa mtu kucheza naye. Ucheze kama ni mwanaume wako. Ile pale ni changamoto sababu anakushika sehemu ambazo hutaki kushikwa. Ile ni changamoto. Mimi kwangu ni changamoto, siwezi. Yaani anakushika, na mwingine kalewa anakushika vibaya vibaya. Alafu unaweza kupata kazi pia.
Anayekupa ucheze naye ni nani?
Unapandishwa na kwa mfano kama upo na msanii, anakupandishia tu naye mtu yoyote.
Njoo wewe.
Njoo. Anakupandisha, unacheza naye, unacheza naye. Mpaka yani unajisikia mwenyewe vibaya, ila utafanyaje sababu ile unaitaka na unataka ufike mbali.
Okay.
Kwa hiyo Yeah.
Challenge hiyo. Ya pili?
Ya pili pia unaweza kupata kazi nyingine, unakuta bosi aliyokugea hiyo kazi anakwambia kabla hujafanya kazi kwanza uanze kushare na mimi.
Oho. Asio ni challenge ya muda mrefu sana kwa watoto wa kike. Mbali na hiyo mpaka sasa imeshakuwa common sasa, maana sasa kuna kuwa haina namna. Challenge nyingine mbali na hiyo.
Acha nyingine, unaweza kukuta mwingine hajui kucheza, mshushe.
Unaambiwa
Mtu mwingine anakuzomea ajue mshushe. Unakuta yani changamoto ni nyingi.
Hivi sasa kutokea umeenda kuperform sehemu na msanii afu anakuambia bwana huyu hatumuelewi huyo.
Mimi kwangu mimi haijawahi kutokea bado. Bado haijawahi kutokea. Ila changamoto zingine zinatokea, unaenda kufanya show pia pesa unadhulumiwa.
Oho. Sanga.
Unadhulumiwa pesa, kama ndio mnaondoka, hamna jinsi. Mnaondoka.
Ushafanya kazi na wasanii wakubwa sana. Umekuja kuwa chini ya Ochu. Sio challenge hiyo kwako kwamba Ochu ni mdogo afu ushafanya kazi na watu wakubwa?
Hiyo ni kweli ni challenge. Nimeamua tu kuwa hivi kwanza. Sababu siwezi kuanza kuvamia juu wakati hamna msaada wowote.
Okay.
Hawezi kupush kwenda sehemu yoyote. Kwanza nifanye kitu cha chini kwanza afu ndo nitaenda juu.
Kumbe juu ushateseka sana huko mpaka umeamua kukata tamaa sasa kwamba nirudi tena huko.
Shafanya sana huko. Natulia tushazunguka sana mikoani.
Bana we. Pole sana ise.
Asante, nishapoa.
Okay. Malengo yako kwenye dance wewe ni kufika mpaka sehemu gani? Kwa sababu mara kwanza tuambia unataka kuwa dancer mkubwa. Kwa baada ya kuwa dancer mkubwa, what poppin?
Yaani ndo furaha yangu. Nikishakuwa yani nikishakuwa dancer mkubwa, hiyo ndo furaha yangu.
Okay.
Furaha yangu hiyo tu, yani kucheza, kujulikana basi.
Kuna idea mpya yote ambayo unaweza kushare na Ochu kwamba mimi tukiwa mazoezini sometime Ochu namshauri 1 2 3 tufanye hichi kwa sababu ni kitu kipya?
Kushauriana kupo. Tuna idea nyingi sana. Na kila siku unaumiza kichwa na nitengeze nini, nifanye nini? Idea zipo. Nafanya mpaka nyimbo songs mpaka za Kihindi nacheza.
Oho.
Nafanya idea tofauti tofauti sana. Ngoma nini za asili. Nafanya.
Pakubwa sana. Ochu, moja ya kitu ambacho kipo kikubwa sana Tanzania ni kwamba ukiwa karibu na WCB basi wewe hauwezi kufanya kazi na wasanii wengine. Hebu to prove wrong with.
Yeah, hiyo ni kitu ambayo ipo na inasikika sana kwamba unapokuwa unafanya kazi na WCB kwamba hauruhusiwi kufanya kazi na watu wengine. Lakini siwezi kuiweka wazi kwa sababu mimi sijakuwa nao karibu sana, nipo nao karibu lakini sina ukaribu sana kujua mpaka vitu vyao vya ndani. Kwa hiyo hiyo tuiache kama ilivyo, lakini kwamba sisi kama sisi hatuna mkataba wote na msanii yote, kwamba msanii yote atakuwa ameleta kazi yake, sisi tutafanya naye kazi, na ambaye atatupenda zaidi akataka tuingie naye mkataba itakuwa ni vizuri zaidi. Umeona kazi yetu ni nzuri. Umeona? Yeah.
Uliwahi kuja kwenye kipindi pale kwenye Haki za Msanii ya Midundo Radio. Tuzungumzie siku moja swala la mikataba. Umewachukua dancers wako vipi kwenye upande wa mikataba na hati miliki zao? Tayari washasainiwa?
Unaambiwa kwamba kabla hujasaini mkataba direct moja kwa moja, sio kwamba bosi anakupa tu mkataba usaini, ni lazima kuna vitu aviangalie. Na maana bado tunaangaliana sana, kwa sababu kama nilivyokuambia tuna takriban wiki ya pili au ya tatu tangu tuanze ukaribu wetu. Kwa hiyo bado kuna vitu tunaangalia, kazi iko nyingi, mikataba ipo. Unaona? Kwa hiyo nikiona wanafaa zaidi kuendelea kufanya kazi na mimi basi tutapeana mikataba.
Oh yeah, ukisikia swala la mikataba, Romina unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha tu. Mimi kwangu naona poa tu.
Bana. Ushafanya kazi yote ya mkataba before hii ambayo unaenda kupewa na Ochu?
Hapana, sijawahi.
Kwa Ni tepu yale wasanii ambao mnafanya tu kazi wewe na mikataba ndo nini?
Na mikataba nalipana hapo kwa hapo.
Bwana wewe. Uone kama ndo maana sometimes watu wanakuchukulia poa kwa sababu haujaweka maybe ule umuhimu wako mbele kwamba bwana, sisi kama unanitaka mimi so lazima upay mkataba wangu ili mimi uweze kufanya nawe kazi.
Kwa sababu nilikuwa nafanya kitu napenda. Dance naipenda, inatoka kwenye moyo. Kwa hiyo hata ponizulumu, mimi sichukulia nitakasirika sana kwa sababu napenda kucheza.
Okay.
Atajisikia yeye aibu, mimi sitojisikia aibu kwa sababu nitakuwa napenda kwenye moyo.
Bwana Boni kwenye ile kazi yetu ile bwana tutampa kazi, akasema tukimdhulumu yeye fresh tu yani anapenda kucheza si ndio?
Mimi napenda kucheza. Kwa hiyo ukinidhulumu utakuwa unajidhulumu mwenyewe nafsi yako.
Ni msanii gani ambaye unapenda sana kufanya naye kazi sasa hivi?
Kwa sasa hivi napenda sana kufanya kazi na Doki.
Sasa Doki mbona haimbi au inakuwaje?
Doki sasa hivi anaimba.
Bwana wewe. Ukoo wote wakina Rich Mavoko wanaimba sasa.
Doki sasa hivi anaimba.
Anaimba hivi nyimbo zake zile unaweza kucheza vizuri eh?
Nyimbo zake? Nacheza vizuri.
Okay. Na kwa nini umemtaja Doki wakati kuna wasanii wengi sana ambao kwenye mainstream na Doki ukimuuliza hata mtoto mdogo pengine anasema mimi namjua Doki kwa sababu labda utangazaji na vitu vingine.
Nimemtaja Doki kwa sababu ananipenda sana na mimi nampenda sana.
Ah, kumbe uswahiba ndio umeingia hapo, sio kazi.
Doki mimi nampenda, namkubali sana, nishafanya naye kazi.
Okay.
Nishazunguka naye pia.
Kuna Konde Gang,
WCB, Bad Nation, King Nation,
kuna WCB, of course kuna Free Nation, kuna African Princess, kuna Too Much Money, kuna King Music.
African Princess, na King Music.
Haya yote yapo au vipi?
Yeah.
Lakini jana bwana kuna tuzo wa Grammys pale Marekani. Pale Nigeria bwana kuna ndugu zetu wawili walishinda. Of course ni Afrika inawakilisha, lakini pia tukija kwenye Afrika na maana wakilisha upande wa West. East huku tumedorora. Hizi timu hizi unafikiri zinapelekea muziki wetu kudrop au ndo zinaongeza thamani ya muziki wetu?
Timu zipo, na kama timu zipo ina maana kwamba kila timu inahitaji kufikia malengo. Nikisema kuna timu WCB, King Music, sijui Bad Nation, hizo zote ni lebo. Kila lebo inahitaji ifike juu kumpita mwenzie. Kwa hiyo sijaona kwamba kuna utofauti wa kiasi kwamba ni yani utimu uwe mkubwa sana kiasi kwamba ni hata watu wasisalimiane. Hapana, hizi ni kazi, tunafanya kazi.
Oh yeah.
Ya, tupambane kwa ajili ya kufikia malengo. Umeona kwamba itokee tuone kwamba sasa kwamba King Music, msanii wa King Music katoka kule kaenda kurekodi Bad Nation au kaenda kurekodi WCB. Umeona? Kwa hiyo sote tu tuna share idea.
Okay.
Alafu sote sisi ni wasanii. Kwa hiyo inakuwa inaleta muungano mzuri katika taifa letu, kwa sababu sisi sote binadamu.
Oh yeah.
Umeona? Alafu Tanzania sisi lengo letu ni hili.
Moja.
Yeah.
Dada hapo uko timu gani?